Mwaka mpya, mwaka 2023. Kuna mengi ambayo yametokea katika mwaka 2022 katika soka la Tanzania. Kuna mengi ambayo unaweza kusema yameenda vizuri, lakini kuna mengine ambayo unaweza kusema kama yamewrong kwenye soka la Tanzania. Mbele yako ninaye mchambuzi wa soka, si mwingine ni Lauzinho. Tuzungumze kile ambacho kilifanikiwa na kile ambacho hakikufanikiwa kwenye mwaka 2022 na tunauanza vipi mwaka 2023. Lauzinho, mambo vipi?
Kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Heri ya mwaka mpya.
Nawe pia.
Mwaka 2023 tumeshauanza sasa hivi. Tuzungumzie kile ambacho ulikiona mwaka 2022 ya sasa kwenye mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania mwaka 2022 kwa kuanza, kuna kipi ambacho umekiona?
Kitu ambacho nilichokiona, kwanza bodi ya ligi walisimamia msimamo wao wa kurekebisha viwanja. Na hicho walifaulu. Viwanja vingi vimerekebishwa sasa hivi, standard inaonekana, mpira ukichezwa unatulia. Japo sio kwa 100%, kwa 80% au 85% vimekuwa vizuri. Tunashukuru kwa hilo, wamejitahidi. Na kitu chengine, kitu nilichokiona chengine kwenye upande wa ratiba. Ratiba ilikuwa ngumu sana kwa timu nyingine, sababu timu zenye uwezo ni tatu. Timu ambazo zina uwezo wa kusafiri na ndege kwenda kwenye mechi nyingine ni tatu. Tuangalie Azam FC, Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo kwa upande huo timu nyingine kidogo zinapata shida, kwa sababu unakuta anacheza leo, siku ya tatu anatakiwa acheze tena. Kwa hiyo ratiba pale inauia ugumu, japo kuna muda waliweka kwamba mtu kama unacheza kanda ya ziwa utamalizana na timu za kanda ya ziwa alafu then uje kwengine, lakini kuna timu nyingine ukishatoka kanda ya ziwa unakuja nyingine huko, unakuwa distance ipo pale pale, inakuja tabu inapatikana kutokana na wachezaji wanapata uchovu. Unakuta kichezwa ligi ile inakuta mpira huu mzuri zaidi, ushindani unapungua kidogo kwa sababu quality ya wachezaji inapungua kutokana na uchovu. Kwa hiyo hilo pia lirekebishwe katika ratiba, iwe ratiba ambayo ina favor wote wanaosafiri na ndege na wanaoenda na magari. Iwe pia kidogo mapumziko hapo, ili ligi mpira ukichezwa ukuone ushindani, kuonekana wachezaji wako nini, wako vizuri. Kwa jambo lingine pia naona katika mfumo wa referees pia walionyesha sintofahamu. Kuna referees wengine walifungiwa, kuna wachezaji wengine walifungiwa na timu kutokana na makosa yao, referee wanataka kumpiga, especially mechi ya Azam na Coastal Union lilitokea hilo sintofahamu mpaka nani refa akafanyaje, akapigwa. Pia bodi ya ligi iangalie management yao kwa upande wa marefa, warekebishwe, wapewe training nzuri ili ligi yetu iwe bora, kwa sababu tunataka ligi iwe bora ili pia kufungiwa fungiwa kupungue. Umeona, ligi yetu tunataka ikue, ikuzwe, iende mbali. Na pia kwa upande wa nini wa bodi ya ligi pia waangalie vitu hivyo, na imani ligi yetu itaenda vizuri kwa upande huu. Na kwa upande huu pia nashukuru ligi, mechi ni ngumu na ligi ni ngumu, hiyo ndio tunataka ligi iwe hivyo.
Unataka ligi iwe hivyo. Ukiangalia kwenye mwaka 2022 kuna timu ambayo kwa upande wako unaweza ukaona hii kwa ni timu bora ya mwaka 2022, lakini pia kuna kocha ambaye unahisi ni kocha bora kwa mwaka huo, lakini pia muamuzi bora, lakini pia hata uongozi bora. Kwa upande wako hivyo vitu ambavyo nimekutajia hapo unaweza ukavipanga vipi? Yupi ni mwalimu bora kwa upande wako, ipi ni timu bora kwa upande wako na vingineo?
Kwa haraka haraka ili tusipoteze muda, kwa upande wa timu bora naweza nikazipa timu nne: Azam FC, Young Africa, Simba Sports Club na EF.
Kimisingi ipi?
Kimisingi Simba Sports Club ni timu ambayo uongozi kidogo ulisuasua. Kwenye kusuasua wakajipiga moyo konde na wakajitutumua na kujitahidi na wakashikamana, timu haikutetereka japokuwa walifungwa mechi moja. Hiyo ni mwendelezo mzuri, na ukiangalia pia timu ambayo ina kocha nini mzawa. Kwa hiyo hicho ni kitu moja bora, yani kwa kujitutumua kwa kufungwa mechi moja, hiyo ni kitu kizuri. Na ukiangalia kwa upande Young Africa ni timu ambayo iliendeleza unbeaten yake, ambayo unbeaten yake ilikuja kuharibika baada ya kufungwa na EF, na ambapo walishare unbeaten ya 49, na pia walijitahidi kutokana na uongozi wao ulivyokuwa bora, na wanaendelea sasa hivi ni vinara. Kwa hiyo pia ni timu moja hapo bora. Na Azam FC nao pia walipata kidogo tabu ya kocha, walimfukuza wakabaki na wakamwamini kocha mzawa, Walijitahidi wakashinda mechi zao, sasa hivi pia kwenye top 3. Hiyo pia ni bora zaidi, walijiweka kwenye nafasi nzuri. Nyingine ni timu ya EF ilionekana iko chini zaidi. Wakajipanga, wakatulia, wakamwamini kocha wao, wachezaji wakajiamini, sasa hivi iko juu, imetoka kwenye mstari wa danger zone, na pia walimsimamisha katika mbio za unbeaten da Young Africa mpaka kwamba asingemfunga mpaka leo ingekuwa inaendeleza unbeaten yake. Kwa hiyo yeye alimsimamisha, na ukiangalia yeye alikuwa ni bingwa championship, watu walimchukulia poa, lakini amebadilisha na amewapa furaha na nini timu nyingine, vilabu vingine kutokana na nini na zile jeuri ambazo washabiki wa Yanga walikuwa na wanajitamba nazo. Kwa hiyo hiyo pia kwangu mimi ni bora, timu bora.
Na kwa upande wa mwalimu bora,
Juma Ramadhani Mgunda, kocha mzawa, ameweza kuifanikisha timu ya Simba kwenda kwa qualification klabu bingwa Afrika. Leo anacheza kwa sababu ukiangalia kwa upande Yanga kuna Nasreddine Nabi, lakini hakuweza kuifikisha na quality ya wachezaji ilikuwa ni kubwa kushinda Simba. Ukiangalia Yanga squad yao ni nzuri, lakini walishindwa kufuzu, lakini Simba wamefuzu tena kwa kishindo, kwa kushinda mechi zote. Kwa hiyo kwangu mimi ni bora Juma Ramadhani Mgunda.
Juma Mgunda Guardiola Mnene.
Kama kawaida.
Kwenye upande wa referees bora ambayo kwa upande wako unaweza kusema huu ni referee bora wa mwaka 2022,
Ramadhan Kayoko Etugrubei. Yeye ni refa bora kwa sababu alijifuta kidogo makosa yake, kwa sababu msimu uliopita alikuwa na makosa mengi, ndio maana Arajige pia akachukua nini? Akachukua nini? Akachukua ile refari bora. Kwa hiyo Arajige kwake ni nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi kwangu nampa Ramadhan Kayoko.
Ramadhan Kayoko. Tunakuja kwenye upande wa uongozi bora kwenye ligi yetu. Ni klabu gani ambayo umeona uongozi wake ulikuwa ni uongozi bora uliotulia, umeendesha mambo kwa ustadi kuliko vilabu vyote?
Da Young Africa nitaipa uongozi bora kutokana na hakuwa na sitofahamu kidogo, alitetereka kwenye club bingwa, lakini walijua kwa pressure nini kushusha ile pressurized ya mashabiki wao, wakashinda mechi hiyo, shirikisho kaingia, na kidogo hakukuwa na kelele nyingi, na pia uongozi wao hakuwa na sababu nyingi za kulaumiana, wakajitahidi. Kwa Simba kulikuwa na sitofahamu, wengine wanajiuzulu, akina Babra mara Moa yupo, mara leo viongozi wanataka kufanya uchaguzi, kuna kelele. Mimi naomba tu wao wajirekebishe. Kwa hiyo kidogo kwa kutetereka hapo siwezi nikawapa Simba, nitawapa Yanga kwenye uongozi bora.
Kwenye uongozi bora unawapa Yanga. Kipi kifanyike ili mradi kuhakikisha makosa ambayo yalionekana mwaka 2022 mwaka 2003 yanasahihisha?
Kabla siendelea huko, naweza nikamalizia kitu kimoja tumekisahau kwa kiungo bora. Kiungo bora nitampa Clatous Chota Chama. Ni pia nitampa Clatous Chota Chama kwa sababu ana assist 12, amewezesha timu kupata nini, kupata matokeo, na yeye mwenyewe pia amefunga.
Na mchezaji bora,
Na pia Feisal Salum pia nitampa kiungo bora, pia naye amewezesha na timu yake kuitoa katika nyakati ngumu. Na nikija vitu ambavyo vinatakiwa kurekebisha katika uongozi wetu ni kuboresha tu ligi yetu iwe ni ligi nzuri, marefarizi wapewe training nzuri, na pia kwa upande mwingine pia timu pia zipewe walau ratio kidogo ya nini ya mechi kucheza, yani wapewe yani siku tatu waweze kurecover vizuri ili ligi ipate kuwa na ushindani zaidi.
ligi ya msimu wa mwaka 2022 kwa upande wako ulikuwaje wa ligi?
Hailikuwa vizuri kwa sababu ushindani ulionekana lilikuwa ni ngumu, na ukiangalia mechi zilikuwa ni ngumu mpaka sasa unaona timu zimepitana pointi 6, wa juu wamempita wa chini pointi 6. Ni tofauti na msimu uliopita. Na ukiangalia timu zimepitana pointi 2 3, kwa hiyo na uwezo wa kushinda kuja juu ndio hivyo, yani ugumu uko hivyo. Kwa hiyo hapo ni kidogo kulikuwa kuna ubora hapo na ushindani.
Mfuatiliaji wa Battle TV, na wewe unaweza ukaacha komenti yako, ni kipi ambacho umekiona mwaka 2022 lakini unadhani mwaka 2023 kisahihishwe ili tuweze kwenda sawa zaidi. Sasa ili uwe fans namba 1 wa Battle TV, unaweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe uweze kupata update zetu zaidi. Asante.